Those projects.
Kwenye mkoa wa Pwani tutazamie hili ambapo maandalizi ya tamasha la 21 la utamaduni wa Lamu yamepamba moto, huku maandalizi yakikadiria kuwa litakuwa kubwa zaidi ya yote yaliyoandaliwa awali kufuatia idadi kubwa na wawekezaji ambao watahudhuria tamasha hilo. Tamasha hilo huonyesha kwa kawaida urithi wa kitamaduni wa Lamu na kwa miaka mingi limekuwa kivutio kikuu cha utalii ndani na kimataifa. Gavana wa Lamu Issa Timamy mwaka huu kuwa na shughuli zaidi ikiwemo soka ya ufukweni kwa kuwa takriban vijana watatu wa Lamu wako katika timu ya taifa ya kandanda ya ufukweni.
Hii hafla muhimu wetu si ni kuonyesha kwamba Lamu ni mahali ambapo watu wanaweza kuja kuinvest. Kwa hivyo wanapokuja tuna showcase si culture peke yake, lakini pia tuna showcase opportunities za investments ambazo ziko hapa Lamu. Kwa mfano, Lamu ni mahali ambapo yani ni kuzuri kwa mambo ya blue economy, kwa mambo ya uvuvi.
Tunaona Lamu sasa hii imekuwa salama, watu wengi wanakuja na kurudi kutumia barabara. Hata hivyo pia tunaona ndege pia zinafanya kazi yake ya kuleta wageni. Sisi kama utamaduni tumeweza kupangilia siku 3 kwa mashindano mbalimbali.
Nahimiza vijana kwamba tukaweze kushirikiana na tushike utamaduni wetu ili tuweze kuona kwamba utamaduni umeenda mbele, na ninaamini kwamba tukishirikiana kwa pamoja basi utamaduni utakuwa sawa.
I am inviting all Kenyans and also non-Kenyans to come and join us during these 3 days of the Lamu Cultural Festival.
Wakenya wamehimizwa kuendeleza zoezi la upanzi wa miti kote nchini isiwe swala